Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Hawa watu mnaokwenda kukopa, anakuambia lete salary slip, baada ya nusu saa fedha zimetoka, waogopeni. Kwa nini hana taratibu? Ukienda fedha benki utaambiwa lete barua ya mtendaji wa kata, lete barua ya mtendaji wa kijiji, lete watu wengi ambao wanakufahamu. Humu kwa nini hamwambiwi? Manake kuna tatizo. Na hapo ndipo, kwa sababu mnataka urahisi, mnaingia kwenye mtego huo. Niwaombe, fuateni taratibu. Benki zipo, nendeni zungumzeni kiasi cha riba ili muweze kukopeshwa. Na hawa wanaowakopesha, taarifa nilizonazo ni kwamba hawawaambii riba ni kiasi gani. Wewe anakuambia tu kwamba unakopeshwa shilingi milioni 2, basi mwisho unashangaa umekopa milioni 2, unalipa milioni 10. Riba ni kiasi gani? Ukimuuliza mtu anakuambia mimi sijui kama ni riba kiasi gani. Naomba muwaulize pia. Na wengine wameniambia akifikia hapo anaanza kuhoji riba ni kiasi gani, anaambiwa basi hatukopeshi. Tafsiri yake ni nini? Kuna utapeli ndani yake, kuna wizi mkubwa ndani ya jambo hili. Kwa hiyo kwa wale ambao wanakopesha ndani ya mkoa huu, bahati nzuri nilishakutana nao, ninawataka kufuata taratibu. Lakini hawa ambao wameanza kurudisha hizi fedha, TAKUKURU endeleeni nao, na RPC upo, fungua jalada, mwanze kufuatilia hili jambo na wamalize kulipa hizi fedha kwa wakati uliokubaliana. Hawa wameshafanya kazi yao ya serikali, wamemaliza. Inawezekanaje mtu anakula kiinua mgongo chao? Niwaombe sana wastaafu, waambieni na wastaafu wengine wanaotarajia kustaafu, acheni kwenda kukopa kwenye maeneo ambayo hamuyajui. Kuna mzee mmoja alikuja ofisini kwangu, unamuuliza ulikopa kwa sababu gani? Hata sababu ya kukopa haikuwepo. Aliamua tu kwa sababu anaona wenzake wanakopa na mkopo ni rahisi.
Siku tunaongea nao, lakini mwenye ile huruka mbaya hawezi kusema anaiacha. Kwa hiyo zoezi la kwanza, na ndio tunaposema swala la kwanza la TAKUKURU ni kuelimisha. Sasa tunapojielekeza pia ni kuwaelimisha watumishi na wananchi wengine, kama alivyozungumza mkuu wa mkoa hapa kwamba sio vizuri kujiingiza kwenye taasisi zisizokuwa na mwelekeo mzuri kutoa mikopo, ambazo zina mikopo ya chapchap. Kwa hiyo na sisi tutajielekeza zaidi kutoa elimu ili wasijiingize kwenye hiyo mikopo ambayo baadaye inawaletea matatizo. Lakini pamoja na hayo, taasisi pamoja na kutoa elimu, na hilo ni eneo la kuzuia, bado mapambano yanaendelea. Kwamba pale ambapo kwa wale wataendelea kujishughulisha, tutaendelea kupambana nao kama ambavyo tunapambana sasa hivi, kwamba lazima tupambane. Ndio maana taasisi inasema ni taasisi ya kuzuia na kupambana. Kwa hiyo kwanza lengo zuri ni kuzuia ili vitendo kama hivi visitokee. Kwa hiyo kuelimisha wanaokopesha na wanaotaka kwenda kuchukua mikopo wawe na mikopo fair ya kiasi gani, mikopo ambayo haiwaingizi kwenye matatizo. Na hizo taasisi ziwe ni taasisi ambazo zimesajiliwa rasmi, zina utaratibu mzuri unaotambuliwa, unakaguliwa. Lakini kwa zile ambazo hazina utaratibu huo, basi zisiwepo kwenye soko. Lakini la pili sasa ndio hilo, kama wale wapo hata wapo kwenye soko lakini wanashindwa kusimamia watu. Ukiona hapo wakopeshaji wengine, mtu anafika pale akiwa anajua anaenda kukopa kwa taasisi ile inayokopesha, lakini kwa sababu mwenye taasisi alioanzisha akai hapo ofisini saa zote, yule mtumishi naye anakuwa mkopeshaji, na ndio wengi unaona hapo wamezumiwa. Kwa hiyo aliyemkopesha ametumia jina la taasisi aliyoajiriwa nayo tu, lakini ukweli yeye sio mkopeshaji, maana bosi wake hajui kama amemwajiri pale watu waje wakope na kwa utaratibu mzuri, yeye anajitengenezea na yeye taasisi ndani ya taasisi. Kwa hiyo hayo mapambano tunaendelea na.
Mimi mwenyewe niliingia kwenye mkopo huu kwa kwenda kumkopa kama tunavyoenda kwamba una shida. Nilienda kukopa milioni 6 kwa makubaliano ya kwamba riba ya kila milioni itakuwa ni milioni 1.
I mean milioni 4. Milioni 1 inazaa milioni 4. Kisa nikauliza, ikawa kwamba kwa vile hela za wastaafu zinachelewa sana siku hizi, alikuwa prepared kusubiri kuanzia miaka 2 hadi miaka 4 kurejesha hela zake. Nikamwambia kwamba hela hizi hata walionitangulia ni ndani ya miezi 2 tu wana hela. Na mimi nikawa namwambia kwamba ikitokea ndani ya miezi 2 bila mwaka, mimi ningeomba riba iende kwa asilimia kama tulivyokuwa tukikopeshana siku zingine. Lakini kumbe akawa amechukulia lile lile. Kweli ndani ya miezi 2 mimi nikawa nimeshapata hela. Nilimpigia simu mwenyewe kwamba mimi hela ninazo, nikihope kwamba nitumie nafasi ya kurejesha mapema ili nisifike kule kwenye riba ya milioni 4, milioni 1 inazaa milioni 4. Lakini alipokuja akakaza hukumu yake kwamba bwana, tulikubaliana kwamba utanilipa kila milioni inazaa milioni 4. Kwa hiyo kutoka milioni 6 ikawa najikuta anataka milioni 26. Nilimlipa zile hela baada ya kwamba tumelumbana sana na ameweka na vitisho. Tukaenda benki, nikaenda kuhamishiwa hela, maana tulikaa kwa meneja, ikahamishwa kwa kupewa fomu ya withdraw. Mimi nikaandika, mimi nikijua kwamba na yeye akaunti yake itaonekana pale.
Kama ilivyo aliyoongea meneja wa TAKUKURU, tulikuwa tunaingiana nao mkataba, lakini mikataba hiyo ukishaikamilisha anasema ngoja nione wakili nitakuletea, halafu nije kukupa na pesa yako. Matokeo unapomwendea anakupa pesa kidogo kidogo kama ilivyoelezwa na meneja wa nini wa TAKUKURU. Hatima yake ikafika mtu kuja kukuvamia, tulete hela yangu, unakuja kushutuka sasa, unaambiwa una kiasi kikubwa tofauti na jinsi ulichofanya nini ulivyochukua. Kwa mfano mimi nilikopa kama shilingi milioni 7, lakini maajabu imekuja kuangaliwa hela waliochota ni kama kwenye milioni 45, kitendo ambacho kwa kweli wale ni wazuri sana, ni watapeli wale, walituingiza mitaani.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.